Kuhusiana na hizi pesa za CRDB mpaka Young Africans wanaibuka hadharani, msemaji wao, na kuzungumza kwamba hatujalipwa pesa zetu, wakati pesa zimekatwa kwa namna ambavyo wachezaji wa kigeni.
Mimi nataka
Mawasiliano kulikuwa hakuna baina ya Young Africans na TFF.
nikwambie mawasiliano yapo ila wanajizima data.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mashabiki wa Simba wao wanasemaje kuelekea katika dabi ya Kariakoo Juni 15 pale Benjamin Mkapa, huku Young Africans na bodi ya ligi kukiwa na sintofahamu, lakini wekundu wa Msimbazi Simba leo hii asubuhi na wao wametoa taarifa kwa umma kuelekea katika mechi hiyo ya tarehe 15. Nipo na Muhaya hapa, anapatikana Mwenge, kwa namna ambavyo yeye ni mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba. Upo vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri sana.
Mbona kinyonge?
Niko vizuri. Sio kinyonge ila bado najaribu kuangalia huu mpira wa Tanzania tunaupeleka wapi? Maana nashindwa kuelewa. Kwa mfano kama inatokea klabu moja, vilabu viko 16 vinavyoshiriki ligi kuu NBC, lakini klabu kimoja kinasema kwamba mpira unaweza ukaishi hapa kama sisi hatutaweza kusikilizwa. Ni vigumu sana, ni vigumu sana kwa sababu hapa naongea kisoka. Ni kweli Simba na Yanga ni giant kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile viongozi, kuna viongozi husika ambao wanaviongoza hivi vilabu. Na kabla ya viongozi husika kuchukulia bodi ya ligi TFF, nataka niwaambie nyinyi waandishi wa habari wajue kwamba kuna baba yao wa vilabu ambao ni BMT.
Kwamba
Sawa. BMT kazi yake ni nini? Yule ndiye anayesajili hivi vilabu kwamba hiki kiko hivi na hivi, kinafaa kuwa klabu, kinafaa kushiriki, kimekizi vigezo. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaendelea soka la kuongelea watu kila mtu, kwa sababu unajua kuna vijana hata Krismasi 4 za kuongelea soka hawana. Au nadhani ndio shida wanaoleta uchochezi mpaka unafikia hatua wanatoka wagombanishe viongozi. Mimi nasema nataka kugombanisha viongozi kwa sababu uwezo ukatoka hapo kwamba sisi tutacheza dabi. Wakati Simba sisi tunavyojua timu tutaingiza uwanjani, tutafuata utaratibu tuliopangiwa. Sisi tunapangiwa na sisi tunaongozwa, tunatekeleza wajibu kupitia viongozi wetu wanaofanyaje, wanaotuongoza.
natekeleza wajibu. Matakwa ya Young Africans umeyaona manne walioorodhesha jana kwenye kikao na kuzungumza mengi sana. Moja, kuwataka viongozi mbalimbali wa bodi kujiuzulu, ndipo watakapopeleka timu. Matakwa umeyaona Muhaya, wewe unasemaje?
Matakwa nimeyaona, lakini kwa upande wangu naweza nikasema ni out of point. Kwa sababu gani? Sisi hatuangalii, kwa sababu kama ulikuwa unaona kwamba kuna vitu ulikuwa unavitaji unaviona vina upungufu kwenye swala la ligi yetu, usingeweza kuingiza timu mwanzoni. Sasa hivi ligi inaelekea ukingoni, bado mechi mbili tatu hivi, wewe unakimbilia unasema uweze kuingiza timu, watu sana kuona kwamba wewe una wenda wazimu fulani hivi. Tunabidi turudi nyuma tuangalie wanaotuongoza wanasemaje. Kama amesema vilabu viingize timu uwanjani, hebu tujaribu kutii mamlaka tu, tuingize timu. Sisi tutaingiza timu kama kawaida. Sasa hao ambao wanasema waingize timu ndio hao, mimi nakwambia, nataka niwaambie ndugu zangu nyie waandishi wa habari, hii ngoma moja kwa moja wanaenda kucheza playoff wale Yanga.
Hii ngoma Muhaya?
Wanaenda kucheza playoff Yanga.
Bwana tunaomba urudie hapa kwamba
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Hizi point ambazo unaziwaza kama 15 zinaweza zikatokea puani. Sasa hivi zinaweza kaenda hata point 72 hivi. Wasipoangalia wanaenda kucheza playoff. Na unaweza ukacheza playoff na ukatoka vile vile. Unajua zamani Simba na Yanga bado ni timu ambazo zilikuwa zinaweza zikafanya lolote, zikafanya hivi na hivi. Lakini sasa hivi angalia ligi ya Tanzania imekuwa bora Afrika. Inashika nafasi ya 5. Leo hii sawa Simba na Yanga ndio zimechangia asilimia kubwa sana mpaka inafika hapo. Lakini unajua kuna vilabu vingine ambao vipo kwa ajili ya kufanyaje? Ya kupambana, kuona Simba wamepita wapi, Yanga wamepita wapi, kwa nini wanafika kule, na wenyewe wako tayari kufika kule. Kwa hiyo kama Yanga atatokea kaleta anachotaka kukileta cha ujanti wake ambao bado anauona ni kweli ni janti, lakini hatuwezi kuchukulia kwamba ujanti wake ukinzane na viongozi wanaofanyaje, wanaoongoza klabu, kwa sababu Yanga anaongozwa, sio kusema labda yeye ndio janti peke yake kwenye nchi hii. Hapana, inabidi asikilize mamlaka. Kama mamlaka zimetoa kwamba kanuni ziende hivi, tunabidi tufuate. Tukishamalizana na hii nani ligi, tuendeleze ligi. Kwa mfano unazungumza kwamba mathalan kama walivyokuwa wanaongea kwamba sisi mpaka leo tumesikia kumbe CRDB hawajawahi kuwalipa hela yao.
hawajalipwa pesa zao za na mchezo wenyewe anasema hawashiriki.
Sasa nataka nikuulize, kabla mambo yote uliwahi kusikia kwa hilo swala? Sasa Yanga wanavyoibua mambo haya, Ndio hayo umesikia asubuhi tena taarifa nyingine zinatoka kwamba Yanga faini alizokuwa anapigwa alikuwa hajawahi kulipwa, ndio hizo walikubaliana wao wanafanyaje? Wanakatwa. Ina maana hela zao zishaishia kwenye madeni deni yao, faini ambao walikuwa wanapigwa zote. Sasa hivi unalalamika na CRDB ili weje? Kwa hiyo ni mfamaji akosi kutapatapa. Mimi ninachokiona na ushauri kwa ujumla ni kwamba tufate mamlaka ambazo zinakuwa zinafanyaje, zinatuongoza. Tuingize timu uwanjani, tuingize timu uwanjani.
Barua ya Simba leo umeiona asubuhi.
Barua
Muhaya, kwa namna ya taarifa kwa umma kwa upande wa Simba umeusoma na umeelewa, umegundua nini kutoka kwa upande wako wa Simba?
Simba tuko vizuri. Unajua kwenye swala la kutumia sheria Simba tuko vizuri, ndio maana mitihani yetu ya kukinzana na mtu yoyote kwenye sheria huwa tunashinda. Unajua tunashinda kutokana na nini? Sisi tuna utulivu. Tuna utulivu na tunajitambua na tunajielewa. Hatukurupuki. Sawa. Ila kwa mfano kama itatokea kwa sasa hivi wakitaka tutumie zaidi labda sheria ambazo zinahitajika, sisi hatuna tunachokiweza kukiongelea. Sisi tunasubiri tarehe 15 tunaingia uwanjani.
Tarehe 15
Tunaingia uwanjani. Hata barua sina kwambia hivyo.
kwamba mkaujaze uwanja.
Waachane na zile propaganda kwamba hawaingizi timu, hawaingizi nini. Sawa, wenyewe wasiingize. Sisi tunaingiza timu uwanjani. Tukishaingiza timu uwanjani, tunakuwa tumetii nini mamlaka inayotuongoza. Sisi tunaongozwa. Sisi ni klabu moja wapo ya vilabu 16 vinavyoshiriki nini NBC. Sawa. Leo hii tukianza kusema sisi hatupeleki timu na tutakuwa ni ukosefu wa nidhamu wa viongozi wanaotuongoza.
Kwa hiyo mtafuata utaratibu.
Sisi tunafuata utaratibu ambao ushawekwa tayari, huo ndio tutakaofuata kuingiza timu uwanjani.
Miongoni mwa solution ambayo walikuwa watu wanatamani kuipata ni kuhusiana na taarifa ama ripoti kwa nini mechi imegairishwa. Ally Kamwe amesema jana kuna kiongozi mkubwa ndio amesema kwamba lile geti lisifunguliwe. Umemsikia Ally Kamwe na umemtazama kwenye hii kauli Muhaya?
Unajua ukiongelea Ally Kamwe ni kwamba Yanga ndio ameongea. Kwa sababu Ally Kamwe anasimama kwa mbadala wa Yanga kuisemea Yanga. Sawa eh? Kwa hiyo mimi siwezi na hilo kwanza, kwa sababu kama ulisema kwamba kuna kiongozi mkuu wa serikali alitoa mamlaka kwamba geti lisifunguliwe.
Wa serikali
Sawa? Kama ilitokea kiongozi mkuu, kwanza tunajua kwamba viongozi wa serikali hawahusiani na mambo ya soka. Sawa? Na wala mamlaka ya kuamrisha kitu chochote kwenye soka kwamba sasa hivi inakuwa hivi na likawa. Sawa? Serikali ina muhimili wake na mamlaka ya mpira ina muhimili wake.
wake.
Sasa tunapoingia kwa issue ya Ally Kamwe kuongelea kwamba kuna kiongozi mkuu. Kwa nini kama waliona ni kiongozi mkuu alisababisha mechi iahirishwe, walivyoenda kasi, kwa nini hawakushtaki kiongozi mkuu? Ha? Kiongozi mkuu huyo ni nani? Ha? Yaani huyo kiongozi mkuu ni nani? Kwa hiyo hizo ni propaganda ambazo bado zinaendelea mtaani. Tutakaa tutasikia mengi, tutasikiliza mengi, lakini mimi ninachotaka niwaambie mashabiki kama mashabiki wa Simba, sisi tutakuwa uwanjani. Sawa? Na timu yetu itaingia uwanjani. Wao wasije, tuje tuangalie sasa TFF na bodi ya ligi kama hii janti ambayo wanaiongelea kwamba ligi inaweza kaishi hapo, mpira usiwepo tena Tanzania, ndio tutajua hapo kinachoendelea. Na wale wakijaribu kuwafumbia macho, sisi Simba ndio tunataka tutumie sheria. Maana Simba tunatumiaga sheria dakika za mwisho. Sisi tukiamua kupanda juu ndio itakuja kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kabla tujapanda juu, mimi na washauri walete timu tu, waache kuna nini.
Miongoni mwa taarifa kutoka TFF ni kwamba kuhusiana na zile pesa za CRDB Young Africans ambazo wanasema wamedai ni kwamba CRDB hizo pesa walishazilipa kwa TFF na TFF hizo pesa wamezikata kwenye madai ya wachezaji ambao wanadaiwa Young Africans. Ndipo taarifa ya TFF inaeleza hapa Muhaya. Ndicho kile ambacho tumekizungumzia mwanzo.
Nadhani awali nishakwambia swala la namna ile. Wale wana kesi mbalimbali ambazo zinajitokeza ambao walikuwa wanapigwa faini. Tangia wanapigwa faini wale watu wale kwanza hawajawahi kuwa na hela. Ndio uliona miaka iliyopita wanatembeza vibakuli. Wale wana shida, ila wana mdomo. Wana mdomo mwingi lakini wana shida nyingi. Kesi zote walizokuwa wanazifanya kupitia nani bodi ya ligi TFF wakapiga faini, hawajawahi kulipa faini hata moja. Sawa. Kutokana na matatizo waliokuwa nayo ya kipesa, ile pesa ndio iliweza kutumika kufanyaje? Kulipa faini zao. Kwa hiyo leo wanapoongelea CRDB ni mfamaji akosi kutapatapa, wanaangalia waanguke wapi hawajui. Unajua walikimbia wakaenda kasi, si mliona ile kasi, wakairudisha huku. Sasa hivi sio wataenda kwa nani? Labda waende msikitini na kanisani wakasali. Kwa sababu mimi sielewi wataenda kwa nani. Hakuna ambaye anaweza akasikiliza upuuzi, kwa sababu unapopigwa faini ni lazima unabidi ulipe faini. Sisi tunaendesha biashara, tunalipa serikali kupitia utaratibu aliouweka, lipa mapato, Lipia leseni hizi zikiisha, renew leseni.
Kulikuwa hamna mawasiliano baina ya Young Africans pamoja na TFF kuhusiana na hizi pesa za CRDB mpaka Young Africans wanaibuka hadharani msemaji wao na kuzungumza kwamba hatujalipwa pesa zetu, wakati pesa zimekatwa kwa namna ambavyo wachezaji wa kigeni.
Mimi nataka
Mawasiliano kulikuwa hakuna baina ya Young Africans na TFF.
nikwambie mawasiliano yapo, ila wanajizima data. Unajua unaweza ukajizima data hujui kwamba vitu viko kiganjani. Kila kinachofanyika kinaandikwa. Ogopa kuandika kitu chochote, ogopa kutoa video ya kitu chochote. Siku zote hizi video na maandishi ambayo unakuwa unayatoa ndio watakao kuhukumu. Wala hawana sehemu saini yoyote. Ukienda kulipa faini yoyote utapewa risiti. Sawa, wala hawana risiti yoyote kupitia faini zote walizozipigwa. Unaona? Sasa unaniambiaje manani hawana? Hawana kivipi? Si faini zinakuwa zinajulikana. Simba tulitoka kufungiwa kutoingiza mashabiki. Tuliona? Kwa hiyo haikuonekana dhahiri kwamba tumecheza mechi bila kuwa na mashabiki. Hivyo vitu vipo. Ila wao wanakurupuka. Ya mimi lakini nataka niwaambie kitu kimoja hivi.
Nini ambacho nataka kusema
Na naomba hii ngoma iende.
kwamba
Hii Yanga na Simba ukisema ni janti ni janti kweli. Na kweli tunaziomba zisiwe na taharuki ambazo zinaletwa na wengine ambao nimekwambia Christmas 4 hawana kwenye mpira. Wewe elewa kwamba kuna wapiga kelele wengi kwenye media, kwenye mitandao. Christmas 4 kwenye mpira hawana. Mpira hajawahi kuangalia na pia hajacheza mpira. Wanakurupuka. Ndio dakika mbili kajirekodi, katupia kwenye mtandao. Mara hivi na hivi na hivi. Vitu vingine tuchunguze kwamba Yanga anaongea hivyo hivyo kweli au nini. Kwa sababu mimi unajua mimi kuna wazee na waheshimu sana kwenye nchi ya Tanzania. Kuna Mheshimiwa Jakaya Mrisho. Sijasikia anaongea chochote kuhusiana na kuibuka kwenye kuongelea hizi hati zinazokuwa zinaiongelea Yanga, mara anagoma mara anafanyaje.
kuibuka kwenye hiki ambacho kinaendelea.
Kuna Karume Zanzibar. Hao ndio wenye Yanga yao. Achana nao wanaolipa 19,000 hizi za kunywa soda hizi wanatupigia kelele. Unaona? Wala hawajaibuka. Mimi nadhani sasa hivi kinachohitajika ni busara kutumika tu. Hawa wazee wajitokeza hadharani waambie vijana, tulieni, sisi tumetoka mbali na hii timu mpaka tunafika hapa. Tulia kama Simba anavyotulia. Jakaya aliwahi kuamka akasimama mbele yao akaambia, nyie wana Yanga mnalalamika kila siku tunaibiwa wachezaji na Simba. Njia wanazozitumia kuiba wachezaji, kwa nini msitumie? Mnakosa nini? Furaha naiona tukikaa Yanga huku tukakaa Simba huku. Tunaona furaha ziko kwa Simba. Yanga melala. Wanalala mpaka leo, vichwa vyao bado vimelala. Mimi ndio nakwambia. Yanga wamelala mpaka vichwa vyao vimelala. Sasa mimi kama mimi nazidi kuwaomba hawa wazee wangu niliowataja wawili wajitokeze tu.
Unamtaka nani ajitokeze?
Namtaka rais wetu mpendwa Jakaya Mrisho Kikwete asimame amwambie na mzee mwenzake Karume, bwana, hii vijana atatuharibia. Taswira itakuwa mbovu ya nchi yetu. Mpira sasa hivi wa Tanzania unashika na namba 5 Afrika. Leo hii wanaanza kugoma goma swini na nini, wakati wenye timu bado tupo. Wasimame waweke chini, wape wapite wapi. Sawa, eh? Kwa sababu Yanga sio ya leo. Inakuja kuvunjwa. Yaani brandi, hata binadamu kama umetengeneza brandi yako, hata nyinyi hapa mmetengeneza brandi yenu, Sanga TV inajulikana duniani kote, inajulikana hii TV. Leo hii unakuta mtu anakuja kuharibia kwa sekunde mbili wakati umetoka nayo mbali. Unaweza kukubali?
Ni ngumu.
Unaweza kukubali? Eh? Huwezi kukubali. Kwa hiyo tunaomba wale wazee warudi, wawaite hawa vijana wao, wakae chini, watulize vichwa. Sio kila kitu unaongea jana. Yaani unajua kuna vitu vya ndani. Sisi Simba na sisi tuna vitu vya ndani ambavyo tunamaliza kwa ndani. Na vitu vingine nishawahi kuambia. Hao wengi wanaoona na kopi kopi hawana kazi. Hawa watu wengi wa Yanga Yanga hawana kazi. Ndio maana unaona kila muda mara nimetumwa na Yanga mara naitwa. Mimi niambie mtu gani anaitwa Simba, unasikia anaitwa Mwaya Simba, uliwahi kumsikia wapi? Au unasikia maana mimi naitwa GB 64 Simba, uliwahi kumsikia wapi? Sisi tunaoongea kwenye media watu wa Simba sana sana tuna kazi zetu za kufanya. Wengine propaganda nyingi hawana kazi za kufanya. Watafute kazi wafanye, wakifanya kipindi. Mimi tena nahitaji hata debate ya kuwa nao vijana wa Yanga.
Unataka wakalishe chini wazungumze nao.
Debate ya kuwa nao jana sana wakina Mwalimu, wakina Kizinga. Na wahitaji sana vijana. Kwa sababu kelele zinakuwa nyingi, watulize vichwa. Waangalie hizi timu wazee wamezitoa wapi? Sasa hivi wanakuja kuchafua dakika mbili unasikia tucheze tuchezi. Wale tukimchukua mtu mmoja mmoja wanaopiga kelele, tukakabidhi Wachezaji 24 tu wanywe kahawa asubuhi, wanywe kahawa jioni, wanywe kahawa asubuhi, wanywe kahawa jioni. Hawa watu hawana hela za kuwalipa, lakini ndio wanapiga kelele. Sasa tufanyeje hawa vijana?
Malizia neno la mwisho MUHAYA kuelekea dabi sasa.
Wanatupeleka wapi? Neno la mwisho, mashabiki wote wapenda soka nchini Tanzania ambao wanaipenda Simba mnyama kama mnyama kama alivyo mnyama, tukutane tarehe 15. Sisi tunaingiza timu na mashabiki tutakuwepo.
Mnaingiza?
Tunaingiza timu na mashabiki watakuwepo.
Mnakipiga.
Tunakipiga kwa njia yoyote.
Shukrani bwana MUHAYA.
Ashukuru sana.